Naam, karibu tena mtazamaji, tuko katika awamu ya tatu ya matangazo yetu maalum ya mauko na vilevile mapumziko ya mwenda zake Rais mstaafu wa tatu Emilio MwaiKibaki. Niko na mgeni wangu bado studioni, Daktari Likaka Luchetu, ambaye atakuwa tunasaidia na kuchambua zaidi taarifa ambazo tumekuletea kutoka mwanzo wa matangazo haya hadi sasa. Lakini kabla kurudi studioni kwenye mdahalo huu na uchambuzi huu, ni kwamba mwenda zake Rais mstaafu MwaiKibaki alithamini sana familia na elimu katika maisha yake. Kutoka utotoni, Kibaki aliibuka kuwa mzazi aliyezingatia maadili mema ya wanawe, huku akipigania zaidi haja ya watoto wote kupata elimu. Mhariri wetu Francis Mutegi anaidondosha na kuidondoa taarifa hii katika wasifu wake Emilio MwaiKibaki mwenda zake. Tazama.
I want to make it very clear that I have only one dear wife, Lucy, who is here, and I do not have any other. Now, I have gotten into this very foul mood, but I want to say quite frankly, anyone who is bent on that course, he'll see me in court or wherever he will see me. Thank you, Santi.
Akiwa mamlakani kama rais, alilazimika kutangaza kadamnasi katika kile kilichoonekana ni uthamini wa familia yake. Kibaki alilazimika kufanya hivyo baada ya mfanyabiashara wa Othaya Mary Wambui kuhusishwa naye kwa muda mrefu. Licha ya mamlaka aliyokuwa nayo, hakutaka kuyatumia kwa kila jambo lililotokea. Alijichukulia kama mzazi asiyependa kumkemea mtoto saa zote anapokosea, kama ilivyodhihirika katika jumba la KICC wakati umeme ulipopotea.
Kenya.
Hata hivyo, hakuficha ghadhabu zake alipokasirishwa na jambo.
Yeyote ambaye anafikiri atatajirika kwa wizi wa ng'ombe, huyu amekuwa pumbavu. Hii mvua itakuwa ni kidogo, wewe hapana. Hata gari yangu naona inatoroka yeye bure. Mwambie arudi nyuma. Ni pumbavu kabisa. Unakuwa na maana gani duniani ikiwa wewe kazi yako ni wizi wa ng'ombe? Kweli una maana gani? Huna maana wewe, ni binadamu ya mavi ya kuku. Hakuna haja wewe kula pombe ati ndio ukanenepe juu ya mtu wako. Hiyo wacha, hiyo wacha, na mukule pombe huko mkiwa peke yenu.
Hakuhusishwa na watu wenye tamaa ya kujilimbikizia mali. Hili lilionekana alipojengewa makazi ya kustaafu eneo la Mweiga kwa takriban shilingi nusu bilioni, kwani mpaka leo hakuishi katika jumba hilo la kifahari. MwaiKibaki alizaliwa kijijini Gatuyaini, tarafa ya Othaya katika jimbo la Nyeri, Novemba 15 mwaka wa 1931. Alikuwa mtoto wa mwisho wa kiume katika familia ya wakulima Kibaki Githinji na Teresia Wanjiku. Alijiunga na kanisa Katoliki na kubatizwa pamoja na kupewa kipaimara, na aliitwa Emilio Stanley MwaiKibaki. Ilikuwa bayana kwamba aliheshimu sana dini, kwani hakupenda siasa penye dini au mazishini.
I came a little bit late for no good earthly reason. It was except just being delayed along the road, just talking to people. God bless you.
Aliwapenda sana wajukuu wake na aliandamana nao kwa ibada kanisani kila Jumapili, ila hakusahau kuwasisitizia haja ya masomo.
Watoto wasome wote, sio tu primary. Primary siku hizi ni kitu kidogo. Primary hapana masomo, hiyo ni mwanzo tu.
Pengine ni kwa sababu yeye mwenyewe alisoma kwa bahati baada ya kakake mkubwa Bernard Nderitu aliyeaga dunia mwaka wa 2015 kukubali kwa hiari Mwai aendelee na masomo. Alisoma katika shule ya Gatuyaini na misheni ya Karima kwa elimu ya msingi kabla ya kujiunga na shule ya Mathari School ambayo sasa ni shule ya upili ya Nyeri alikosoma na kujifunza pia useremala na uashi. Ilikuwa wazi hakupenda watu wavivu au wapendao kusaidiwa tu.
Sio kuona serikali waangalie kuuliza serikali, nataka unisaidie hii na nataka unisaidie hiyo na hiyo ingine na hii ingine, hata huyu mtoto asome. Saidiwa na wewe utakuja kusaidia nini?
Wengi hawakujua kuwa kugharamia elimu yake Kibaki alifanya biashara ya mboga na kufanya kazi kama utingo wa matatu kumwezesha kujiunga na Mang'u High kwa elimu ya sekondari. Aidha, alitamani kuwa mwanajeshi ila amri ya mkoloni ilimzuia na badala yake alihamia Uganda kujiunga na chuo kikuu cha Makerere.
By virtue of the authority entrusted to me, I confer upon you the honorary degree of Doctor of Laws, honoris causa of Makerere University. Congratulations, Your Excellency.
Pengine ni sifa hizi zilibainisha alivyothamini elimu. Chuoni Makerere alifuzu mwaka wa 2955 kama mwanafunzi bora zaidi akiwa na shahada ya uchumi, historia na sayansi ya masuala ya siasa. Punde baada ya kufuzu alipata msaada wa kwenda London kwa masomo zaidi alikosomea masuala ya usimamizi wa fedha za umma katika chuo cha uchumi cha London. Alirejea Makerere kuwa mhadhiri mwaka wa 1958. Umakinifu wake kuhusu uchumi umeimarisha muundo msingi pamoja na sekta ya benki alipokuwa rais.
Na yule ambaye ana mali na tumempatia mali na hataki kulipa kodi, huyo usimuonee huruma, tutafuata yeye mpaka mwisho.
Miaka mitatu baada ya kurejea kutoka Makerere mwaka 1961 alifunga ndoa na mwalimu wa sekondari Lucy Muthoni Kagai ambaye sasa ni marehemu. Walijaliwa watoto wanne: Judy Wanjiku, Jimmy Kibaki, David Kagai na Tony Githinji. Na kwa misingi hiyo alithamini sana upangaji uzazi.
Sio lazima wewe kila siku ya pili ya tatu ati lazima uproduce mtoto. What the hell? Hapana. Hiyo ni kukosa adabu.
Mwai Kibaki pia aliupenda sana mchezo wa gofu.
I need to move.
Hata hivyo, ajali aliyopata mwaka wa 2002 iliathiri umahiri wake katika mchezo huo. Baada ya kustaafu kama rais na kumkabidhi mrithi wake Uhuru Kenyatta vyombo vya dola mwaka wa 2013, alirejea kuwa mwananchi wa kawaida. Na shirika la UNESCO lilimteua kama balozi mkuu wa huduma za maji na alihutubia kongamano la kwanza jijini Dar es Salaam, Tanzania tarehe 12 Julai mwaka wa 2016.
I am ready to put all my energy to making sure that we conserve the water which is available to us in many ways, and above all, put water to good use. And I'm sure that is what will change the role that we will play.
Rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, Emilio Stanley Mwai Kibaki, alitambuliwa kama mtu wa maneno machache, lakini hakusita kueleza hisia zake.
Sasa jamani, hawanafikiri sisi ni watoto au ni kubabu? Manake kama juzi ulikuwa wewe sasa hutaki hiyo ifanyike, juzi tu hukutaka, na sasa unataka ifanyike, ati ingawa kikundi kidogo tupatiwe hata kidogo. Sasa mtu anajifikiri, na yeye mtu ni mzima, Sio utokee huko tu, baada ya kulegalega huko unakuja unasema haya sasa ingieni, hey, tunataka tuko haraka. Jamani, kwani hukuwa na haraka last year? Kuna shaitani ingine kidogo inapitia huko, sijui inakuja wapi. Hiyo hatutaki.
Francis Mutegi,
Wewe msamehe jirani yako, umsamehe.
NTV.
Na asante sana Waswahili.